Nasikia kanisa yenye iko hapa ni ya Kanyari.
Pia aache kunitukana nungunu.
Nasikia kanisa yenye iko hapa ni ya Kanyari.
Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa hizo, uzuri wako na ujua.
Ni pastor. Kanyari si pastor.
Nimeshangaa kwa simu asubuhi napata pasta mkubwa Kanyari.
Kunyorosha Kanyari, hiyo ujinga fanyia Nairobi, si hapa Western.
Kuja utumiwe 10,000. Ako wapi nani? Anaitwa nani? Secretary wangu ako wapi Sharon? Patia Nuru.
Pia hao wengine unawaibia nyota ya mwiti uishiki.
Mwambie aache kunitukana nungunungu, yeye ndino. Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa hizo, uzuri wako na ujua mimi.
Umeharibia mtu jina lake. Sasa mimi nasema wewe, maana ni wengi wamepelekewa kondom. Sasa nitamuuliza kwa nini wewe? Haya, hata sikujua uliletewa.
Mwambie aache kunitukana nungunungu, yeye. Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa hizo, uzuri wako na ujua mimi.
Sikia kama kanisa ya Pastor Kanyari amenyang'anywa license. Pastor Kanyari amewachwa pale, anateka roho ya watu nyara mpaka kwa cell. Yeah. Gilbert Deya alikuwa na kanisa, waliifunga ikawa imeshika kama imekuwa international.
Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa hizo, uzuri wako na ujua mimi.
Kanyari akiingia TikTok wanaongeza ginene hapo nango. Wanamwambia gine, wanampea lion. Mjaluo akifungua kanisa kama Ezekiel Odera, kanisa inasemekana hiyo shamba imeibwa. Kanyari akifungua kanisa hapa kwa power line anaongezewa mpaka mawaidha ingia TikTok. Kanyari sasa ameanza kukula watoto wadogo kwa TikTok. Ametumalizia wasichana TikTok.
Sasa amesema anataka kuoa.
Sasa anataka kuoa.
Pastor Kanyari.
Kanyari sasa meno yake amefunga mpaka na waya. Mtu wa 1942 anataka msichana wa 12 year. Kanyari ya.
Mwambie aache kunitukana nungunungu, yeye ndino. Kuku kapanda baiskeli, bata kavaa hizo, uzuri wako na ujua mimi.
Pastor Levi, umejipaka mkorogo my friend. Wewe ndio ulikuwa unakuja kwangu hapo kanisani na kupatia chakula ya tumbo. Umenikopa pesa, nyinyi ambaye hata mmenikopa pesa ndio mnarudi kunitusi hapa. Huyo pastor amejipaka mkorogo, sijui kama umejipaka mkorogo hapa, sijui kama umejipaka mpaka sehemu ya siri. Punda wewe Pastor Levi. Pastor Levi, I want to address Pastor Levi. I want to address Pastor Levi. I want to show you this pastor. This pastor. Niandikia hapo Pastor Levi. Show me. Show me Pastor Levi hapo. Pastor huyo mimi nimempatia chakula, mtoto wake alikuwa mgonjwa, mimi nikampelekea mtoto hospitali, nikamtibu. Pastor Levi, unasimama kinyume na mimi. Unasimama na mtu ambaye alikukaribisha Nairobi, akakulipia nyumba, akakupatia pesa. Mimi ndio nimekuwa nikikulisha, alafu unasimama hapo tu kunitusi mimi. Unanitusi mimi. Wewe, na mimi najua una kitu my friend. Kwanza wewe utatafutwa mpaka ushago. Pastor Levi, you are talking about me. Na najua unaangalia vile anafanya kama mwanamke hapa. Let me show you. Uniambie huyu ni mwanamke ama ni mwanaume? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana gani asifiwe wewe? Punda wewe. You are talking against me. Eh? Akigeuza geuza lips hapa. Tell me if this is a pastor. Si kama you can see. Wanaona? Mtu anabadilisha malips hivi kama nugu. Unaniambia huyu ni pastor. Is this a pastor? Na mapua inakaa kama firimbi ama kengele ile ya serikali. Is this a pastor? This is not a pastor. Mapengo wewe, na anaga meno za nyuma kwanza. Hana meno za nyuma huyu mzee huyu. Hana meno za nyuma. Hana meno za nyuma. Ngoja uone. I want to see. I want you to see. Unatukana. Ngoja uone, uniambie huyu ni pastor aina gani? Mtu amejipaka mkorogo huyu. Mapasta kama hawa wanajipaka mkorogo ndio mnafaa kukosa kwenda makanisa yao. Mapasta hawa wanajipaka mkorogo. How will you know? Utajuaje pastor ni wa ukweli? Kwanza pastor yote anajipaka mkorogo is not a true man of God. That's a gay. That's a gay. Huyo ni homosexual.
Huyo ni firimbi, huyo ni chapati pindua. Mtu yoyote anajipaka mkorogo na ni pastor, is not a pastor. Is not a pastor. So you cannot address me na hujajipaka mkorogo. You cannot address me na hujajipaka mkorogo. That one I have told you. Hauwezi ni address na unajipaka mkorogo, my friend. My people loves me. Sonko, watu wangu wananipenda.
Gani?
Hata kama utanifanya madharau, watu wangu wananipenda.
Gani?
Hapa katika TikTok, hata nikitaka kuraise 500,000, milioni 1 nitaraise, watanipatia free.
Pesa gani?
But why don't you give me my money please?
Hebu waambie wa raise nitakupatia double hiyo wa raise. Raise saa hizi nitakupatia double.
Guys, nitumieni gift.
Watu walishakuchukia. Raise now, raise now, I'll give you 10 times of ile uta raise saa hii.
Sawa. Guys, nitumieni gift. Send me gift aone.
Anzisha. Haya.
Send gift. Wacha uone zile gift ambazo nitatumiwa hapa ambazo wewe huwezi tumiwa. Hizo zote ni gift you are seeing. Those are gifts. That's how much they love me.
Wewe tumiwa pesa.
That's how my people loves me. That's how much my people loves me. Hizi ni makofia unaona zinatumwa whatever they are sending. They can send almost 300,000 here. Please, kama kweli huyu princess amenitumia gift, wananitumia. They are giving to me.
Wewe kama ni rafiki yangu huwezi kosa pesa yangu mimi na wewe.
Please.
Hata kwanza namba yako sijui ni gani. Wewe unajua namba yangu? Hebu taja, unajua namba yangu?
Sonko. Guys, msiende kwa Sonko kumgift.
Eh.
Don't gift Sonko anything.
Wacha wanigift, hata mimi niko na mafans kama niko na mafans.
Wow, thank you, Kanipas. Guys, msipatie Sonko anything.
Eh, thank you my fans. Hebu hata hebu my fans hata mimi nigift.
Don't give Sonko anything.
Nitakusambazia usijali.
Sonko ako na pesa yangu. Gift me right now. Everybody gift me.
Nitakusambazia.
Everybody gift me right now. Tafadhali gift me. Ndio Sonko aone. Aone hata kama mimi sio governor, watu wanasimama na mimi. Hata kama mimi sio senator, watu wanasimama na mimi. Wacheni kumtumia gift Mount Kenya, wacheni kumtumia Sonko gift.
Hata mimi wananigift tu hapa sasa.
Send me gift now.
Eh, unaona pia mimi napata gift kushinda wewe.
Guys, hauwezi tuma pesa mahali kuna pesa. Wacha kutuma pesa mahali kuna pesa. Send me money here. Send me money. Thank you, Eric.